Mwenzetu aliuliza akasema, Shalom Mwalimu Isaya na mtumishi Jacqueline. Akasema, je, Firauni mwili wake bado upo Misri, haujazikwa mpaka leo? Naitwa Simon Paulo, asante.
Mhm.
Je, Firauni mwili wake bado upo Misri, haujazikwa mpaka leo?
Mhm.
Naitwa Simon Paulo.
Aha, asante sana Simon Paulo au Simon Paul.
E. Mm. Yes.
Yes, najua ameuliza hivi ni kutokana na simulizi mbalimbali ambazo tumekuwa tukizisikia haswa kutokana na vitabu vya dini, kwa sababu maana kuwa jina Firauni hili linatokana na dini ya Kiislamu ambapo kwa Wakristo anaitwa Farao.
Yes. Mm. Mm. Okay. Mm. Ah!
Yes.
Mi najuaga Firauni ndo roho ya mauti.
Hapana.
Jackie, leo umenichomoa mahali.
Eh, yes, yes,
Okay, nasema Firauni amemchukua, kwa hiyo ni jina tu anatumia, lakini Firauni ndio Farao.
yes, ndio Farao mwenyewe.
Aya.
Yes. Sasa ukienda kwa Waislamu huwezi ukasema Farao, wao anaitwa Firauni.
Mm. Okay.
Kwa Firauni ile wasikiaga ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni.
Utaona ya Firauni
Huyu ndo huyo Firauni sasa ndo Farao.
ambayo ndo Farao sasa. Ah,
Kwa ukistaajabu ya Musa utayaona ya Farao.
Sawa sawa.
Ehe, kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo imekuwa hivyo.
Mm.
Sasa Farao huyu au huyu Firauni alikuwa mtu wa kushindana sana na Mungu, haswa pale ambapo Mungu alipomtuma Nabii Musa kwenda kuwatoa wana wa Israeli nchini Misri, au wao wenzetu wanaita bana Israeli, kwenda kuwatoa huko nchini Misri alimpinga, na wakati mwingine inaaminika kuwa Farao huyu basi alikuwa akijiita Mungu, hivyo akawa anakufuru.
Mm. Mm.
Najua wewe ni binadamu alafu leo unajiita Mungu.
Mm.
Huyu Firauni inaaminika kuwa Mungu wa mbinguni alikuwa amemjalia akili nyingi sana, haswa katika kufanya mambo yake katika ulimwengu wa kawaida.
Mm-hmm.
Alikuwa na akili sana, jambo lililomfanya akaingiwa na kiburi hata kupelekea yeye kujiona ndiye Mungu mwenyewe. Na hii ni kutokana na madhambi mengi aliyokuwa ameyafanya kwa mujibu wa vitabu vya dini, hivi kwamba hata alipokufa ardhi nayo ilikataa kumpokea kwa sababu ya madhambi ambayo mengi ameyafanya.
Mm. Mm. Mm.
Umeona, kwa sababu alikuwa na akili kweli.
Mm.
Hata leo Misri ukienda pale wakutana na zile pyramids ambazo unaona mpaka wakati fulani Elon Musk, mtu anayejulikana kuwa na akili sana duniani, alipofika pale alisema there is no way hizi piramidi zikawa zimejengwa na binadamu, lazima kuna ma aliens yaliyoshuka kutoka huko juu ndio yalikuja kujenga hizi piramidi.
Yes. Mm.
Hakuna binadamu anaweza akajenga, lakini ukweli ni watu wa Misri walijenga, ambao watu hawa basi nitaelezea walikuwaje kuwaje.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa kuna wakati sasa vitabu hivi vya dini vinaelezea kwa sababu ya kile kiburi chake na zile dharau alizokuwa nazo kwa Mungu, kwamba kuna wakati alikuwa anazikwa, alafu watu wakija kesho wanakuta mwili uko juu ya kaburi, na hata wakienda kuuzika baharini, kesho yake wanakuta mwili ule wa Farao unaelea juu ya maji na haujaharibika, ikiwa na maana ardhi pamoja na maji vyote vilimkataa kwa sababu ya madhambi mengi aliyokuwa ameyafanya, ikiwemo kumkufuru Mwenyezi Mungu na kujiita yeye ndiyo Mungu.
Sawa. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo sasa swali linakuja, hili linawezekanaje? Maana ndio swali ambalo natakiwa tujiulize hapa.
Mm-hmm. Mm.
Sasa naomba nitoke kidogo kwenye imani niongee kawaida.
Ndio.
Hapa ndipo utaamini kuwa binadamu linapokuja swala la imani anakuwa dhaifu sana kwenye imani, na ni rahisi sana kumteka mtu yeyote akili kwa kutumia kivuli cha dini ama imani. Swala linapokuja la imani kwa binadamu, uwaga haulizi kabisa.
Mm. Mm.
Yani yeye anaamini tu moja kwa moja inapokuja swala la imani.
Mm.
Naamini leo hii hata kitabu chochote kitakatifu kingetokea hapa kiseme jamani, kuzini sio dhambi, ungeona yani
Mm. Hicho kimetrend.
kwa sababu nini? Kwa sababu kwenye imani unajua tena binadamu the way alivyo dhaifu. Kwa hiyo hii sasa inatokana na, kwa ndio maana nikasema ameuliza hili swali ndugu yetu kutokana na imani hizo kuwa Mwili wa Farao au Firauni tuseme, maana ametumia neno Firauni, upo mpaka leo kwa sababu ya madhambi aliyokuwa ameyafanya na vitu kadha wa kadha.
Yes.
Sasa ukweli ni upi? Maana unajua ukiwa na imani nenda pia na historia.
Ndio.
Ukienda na historia pia nenda pia na science. Huyu mtu wa namna hii, huyu mtu atakuwa ameendelea sana. Ndio maana narudi kwenye usemi aliyowahi kusema mwanasayansi mmoja mahiri sana, alikuwa anaitwa Nikola Tesla, akasema pale science itakapounganishwa na Mungu itapiga hatua kubwa sana. Lakini science tukiitenga na Mungu, matokeo yake tutakuwa tumekosea, kwa sababu kile ambacho mmoja anaita Mungu, mwingine anaita ni nguvu ya asili. Umeona? Ndio hivyo. Lakini ukiunganisha pamoja utakuta wote wako sawa. Wakati mwingine anasema huyu ni Mungu, mwingine anaita hii ni masuala ya physics. Si masuala yani lazima viungane pamoja. Kwa sasa sisi hatuishii tu hapo kuwa okay, imani imetuambia huyu alikuwa ni mtenda dhambi mpaka ardhi na mkataa. Je, kwenye swala sasa la kihistoria na kisayansi likoje? Kwanza kabisa ni vyema tukajifunza kuwa huyu leo tunayemuita Firauni, yani yule kiongozi wa Misri ya kale aliyeishi zama moja na Nabii Musa anayetajwa katika Biblia na Qurani, alikuwa ni mtu wa asili ya Afrika. Alikuwa ni Mwafrika mwenzetu. Yaani hilo lazima tuweze kulijua. Yes. Kwa sababu ushahidi pia upo. Wale maarchaeologisti wamechimbua na nini wamekuta. Hata ukienda leo jumba la makumbusho Uingereza pale utakuta kuna miili mitatu ya mafarao. Na hiyo miili ni watu weusi. Tujue kwanza hiyo alikuwa ni mtu mweusi mwenzetu. Hii imekuwa ni kawaida tangu mwanzo mpaka leo kuona historia ya watu weusi inapakwa matope, halafu pia inafutwa kwa namna ile. Ndio maana unaona Biblia inaongea sana kuhusiana na Afrika, lakini imegeuzwa. Yaani inaonekana Biblia haiwahusu wa nini wa Afrika. Inahusu watu wengine. Naomba nirudie tena kidogo hapa historia ambayo nimekuwa nikiongea sana hapa.
Ndiyo.
Historia ya mtu wa Mungu mmoja aliyekuwa, nafikiri tutamkumbuka, ambaye ametangulia mbele za haki sasa na ana miaka kama 4 tu kuelekea 5. Huyu alikuwa sio mwingine, alikuwa pale Nigeria, anaitwa TB Joshua. Na unaona historia yake the way ambavyo walijaribu sasa kuichafua na kuifuta hiyo historia kwa sababu tu alikuwa ni mtu mweusi. Amefanya mambo makubwa kama mtu mweusi, lakini hiyo historia wakaamua kwanza kuifutilia mbali. Leo yule ambaye alikuwa ni nabii wa Mungu ameisaidia jamii ya kwake na jamii pia ya kimataifa ameisaidia, lakini inafika mahali basi makala zikaanza kutolewa na vyombo vikubwa huko vya habari vya hao sasa walioko huko, wakaanza kutoa zile habari kumuonyesha alikuwa ni jambazi, kumuonyesha alikuwa ni mlawiti, kumuonyesha alikuwa ni mbakaji, yani kifupi alikuwa ni criminal. Umeona, ndio hizo makala zimetoka hivyo na watu wamenunuliwa. Maana mambo ya kununuliwa watu, kiwaambia watu hao walinunuliwa, wamelipwa ili wamchafue huyu mtu wa Mungu kwa sababu ya kufutilia mbali historia ya nini ya wa Afrika. Mtu anakuambia hapana. Jamani, hata siku na askari kwenye Biblia walinunuliwa waseme Yesu hajafufuka. Walikuwepo wa namna hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo sasa swali linalokuja, tunaangaliaga kizazi kitakachokuja, kizazi cha tano baada ya sisi, wakimtafuta TB Joshua wajue alikuwa nani, watakutana na TB Joshua criminal na sio TB Joshua aliyekuwa nabii wa Mungu. Unaona, kisa tu ni kwa sababu yeye ni mweusi.
Mweusi.
Lakini kwao huko hata mtu kama alikuwa ni jambazi, ndio hii baadaye unaona wanafanya process za kumfanya kuwa ni mtakatifu. Yaani unakuta kuna process hizo, saint fulani, saint nani, Saint Margaret. Si tunamjua Margaret hata alikuwaje? Saint Mary tumeona, tunamjua hata alikuwaje. Yaani ukiachilia hawa kina Mary wa kwenye Biblia wako hao wa namna hiyo, si Saint Constantine. Tunamjua Constantine sisi alikuwaje? Constantine mwenyewe ukimfuatilia alikuwa ni mpagani tu, sijui mwabudu miungu na vitu kadha wa kadha, lakini wana kwao iko kitu ya namna hiyo.
Sawa.
Sasa huyu sasa leo tunayemuita Farao au Firauni alikuwa ni mtu mweusi na jina lake aliitwa Mkuu Ramesses wa pili.
Maana hivi vitabu vya dini havijamtaja hata jina. Lakini ukienda kwenye historia alikuwa anaitwa Ramesses the Second. Huyu ambaye sasa ndo amekuwa hivyo. Kumekuwa na habari kutoka kwa watu mbalimbali kuwa sasa huu mwili wa Ramesses huku ulikuwa ukizikwa unarudi juu kesho yake. Ndo vitabu sasa hivi hizi habari ndo zimekuwepo hivi. Lakini jambo hili limekuwa likipingwa vikali sana na wanasayansi na wanahistoria na watu wa mambo yale mambo ya kale, hasa wale wana archaeolojia, wale maarchaeologist wale wamekuwa wakilipinga. Kimsingi wanakale wamekuwa wakidai kuwa jambo hilo ni uvumi tu na halina ukweli wowote. Maana mmoja wa wasomi hao sasa yanaitwa Profesa Maurice amekuwa akielezea mara kadhaa juu ya upembuzi wa usanifu juu ya maisha ya mafarao hao. Yaani yeye ameenda kwenye historia sasa pale Misri na kuanza kuwafuatilia juu ya historia zao na jinsi walivyohifadhiwa na teknolojia za kale. Kwa sababu Misri ndio maana sasa ukirudi kwenye Uafrika zaidi tunasema Misri ndio imeustaarabisha ulimwengu. Leo hii unapoona mtu anahifadhiwa haozi, na mfano hata unaona hata aliyekuwa rais wa Kenya, Mzee Jomo Kenyatta, yuko mpaka leo.
Ndio.
Kuna rais wa Korea alikuwa anaitwa Kim Jong Il, yuko mpaka leo. Yani mwili wake uko mpaka leo, yani ukienda unamwangalia kabisa hivi amehifadhiwa. Sasa hiyo teknolojia ni watu wa Misri walianzaga nayo, inaitwa mummies technology, ambayo ni ya kuhifadhi. Wao walikuwa wanaamini kuwa kwa miungu yao walikuwa wanaamini kuwa mtu akifa huwa hapotei moja kwa moja, atakuja kurudi tena. Kwa wakawa na hizo teknolojia. Ndio maana zile piramidi zilipojengwa, zilijengwa yale ilikuwa ni makaburi ya kuwahifadhia hawa. Ndio maana unaona wamewapeleka huko, kwa sababu kuna chini ukienda kuna mahali ukifika kwenye ardhi, unajua sisi kwa nini ukiweka ndizi ndani au ukiweka nyanya ikakaa muda mrefu inaoza? Au kwa nini okay, tuseme labda mbwa amekufa anaoza, hata binadamu amekufa anaoza. Kwa nini? Bakteria ndio wanaosababisha yule mtu aoze au kitu kioze. Sasa huko chini kuna mahali ukichimba, ukienda bakteria wale hawapo. Kwa hiyo manake ule mwili sasa ukipigwa madawa vizuri ukaenda ukahifadhiwa kule, huo mwili hautakaa uoze. Utabaki kwa sababu kinachoozesha ni bakteria. Kuna bakteria wanaoozesha. Kwa ndivyo hivyo. Kwa hiyo sasa ukumbuke sasa hawa mafarao walikuwa na hiyo, na hii Misri tunayoiongelea imeongozwa na mafarao kama 173 zaidi, na farao wa kwanza alikuwa anaitwa Narmer, mpaka farao wa mwisho anakuja Misri inakuja kuangukia mikononi mwa Waarabu ambao leo ukisema mafarao unaona ni Waarabu wako pale. Waarabu hawa wamekuja miaka ya 600 baada ya Kristo. Maana ndio lilikuwa kundi la mwisho kuipiga Misri. Misri imevamiwa vamiwa sana. Kwa hiyo ndio lilikuwa kundi la mwisho kuipiga Misri na kuishinda kabisa. Ndio leo unaona Waarabu pale. Sasa turudi hapa kwenye majibu yetu ya leo juu ya Great Ramesses wa pili kuwa alizikwaje. Mpaka sasa huku wengine tumeanza kujua kuwa oh, unajua huyu kwa sababu ya madhambi na hivyo Kote kote amekataliwa.
Alikataliwa kote kote.
Yes, sasa tukirudi kwenye nini, kwenye historia, kimsingi huyu Farao mwanzo alizikwa kwenye kaburi lililokuwa limepewa jina KV7 mwanzo katika bonde la wafalme. Ndio maana kule kulikuwa na bonde la wafalme, ndio huko kwenye mapiramidi hayo unayoyaona. Kwa hayo mapiramidi ndio yamewekwa pale kama makaburi ya kuwazikia wale wafalme. Lakini kwa sababu ya uporaji wa vitu vya thamani, kwa sababu wafalme walikuwa wanazikwa na vitu vya thamani, kwa sababu ya uporaji wa vitu vya thamani alivyokuwa amevishwa, makuhani walihamisha mwili kutoka eneo hilo na kuupeleka ndani ya kaburi la malikia alikuwa anajulikana kama Inhapi, huyo malikia. Kwa hiyo ikabidi maana kulikuwa na mabandits kipindi hicho, yani sasa mtu amezikwa na madhahabu na nini, wanaingia wanapora, kwa sababu makaburi yale yalikuwa, yani tunapoongelea hatuongelei makaburi haya ya kuchimba. No, ukumbuke zile ni piramidi, kwa wanapeleka huko ndani huko, alafu kuna wekwa mitego na nini ili watu wasifikie. Lakini kuna watu ambao hao walikuwa wanafaulu. Umeonaga movie za namna hiyo?
Yes, nimeona.
Yes, Yes, zile sio movie tu za kutunga, zamani ilikuwepo.
Kabisa.
Ilikuwepo hivyo, kunawekwa na mamitego na nini kwa mtu kuweza kufika kule.
Okay.
Ndio maana kulikuwa na wale mainjinia sasa ambao ndo wanafanya hivyo. Kwa hiyo miaka mingi baadaye waliuhamisha tena mwili huu kwenye kaburi la kuhani mmoja hivi alikuwa anajulikana kama Pinjem.
Mhm.
Pinjem ambaye ni Pinjem wa pili. Yote hii ni sababu ya kumbukumbu kutokana na matetemeko yaliyokuwa yanalikumba jiji la Giza. Maana kuna jiji pale linaitwa jiji la Giza ambapo ndo kuna hayo mapiramidi mengi. Miaka kati ya 1000 AD na hadi 1500, hii tunaongelea ni kabla ya Kristo. Kwa vitu vingi vilipotea, huku baadhi ya masanamu mengi yakiharibiwa vibaya, hii ni kutokana na matetemeko hayo, na baadhi ya makaburi, majumba na makumbusho mengine kupotea kabisa, huku mwili wa Great Ramesses wa pili nao ukipotea katika matetemeko hayo. Hapa sasa ndio mkanganyiko ulipoanzia.
Okay.
Kwa sababu leo hii mpaka unaona hawa wana arkeolojia wanapoenda kufukua, unaambiwa, wanasema tumepata mji uko chini ya ni kwa sababu ya hayo matetemeko.
Okay.
Yalikuwa nini yanafukia hiyo miji, umeona yanafukia kwa unakuta, ndio maana maarkeolojisti sasa sisi tukiongea hivi si kama kuna watu wanaelewa vizuri.
Maana sasa hivi tunaona Israeli kuna mji tena wanauvumbua, wanaufagia mchanga kidogo kidogo, yaani wanasema ulikuwa ni mtaa kabisa.
Yes. Yes. Ndio.
Nimesahau jina lake ni mtaa gani ambao wanataka kuuleta, lakini ukiuangalia jinsi mpaka kiwango walichokifikia unaona kabisa zile nyumba zao zilikuwa sio za mabati ya unaona ni mtaa, hii ni barabara, alikuwa anatokea hapa anadondokea upande wa kulia.
Ehe. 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 Yes. Yes. Ehe. Ehe.
Hadi wanakuta visima.
Yes.
Kwa hiyo wanaona ni sehemu ambapo pia palikuwa kama anaishi tajiri mmoja hivi alwata ni wa wakati
Ndio, ndio. Kabisa. Nakuta na kasiri lake liko hapo, lakini lilikuwa limefukiwa.
na kasiri, yani jinsi wanavyoenda limefukiwa. Kwa hiyo wanatoa eti mchanga kidogo kidogo ili kutokupoteza au kuharibu chochote.
Ehe. Mhm. Mm.
Kwa hiyo kwa sababu ya jangwa, eti wanasema upepo jinsi ulivyotokea kule ni jangwani, mchanga mwingi.
Yes. Mhm. Yes.
Tulienda Dubai tukaona ni rahisi kweli mchanga kufukia kufukia ukashikana, kitu kimepotea.
Yes. Yes. Uh-huh. Uh-huh. Yes, na Israeli unayoiongelea ndio ukanda huo huo pia mpaka Misri hapo.
Yes.
Kwa hiyo ndio mambo hayo.
Da. Tunakuelewa mwalimu.
Yes. Kwa mwanzoni mwa miaka 1800 mwili huu ulipatikana tena pembezoni kidogo tu mwa bahari Nyekundu unajulikana kama Red Sea.
Yes.
Hapa sasa Profesa Maurice anadai kuwa Ramesses wa pili hakufa kwenye gharika ya Musa kama watu wanavyodai.
Okay.
Umeona, kwa sababu mwili wake hadi sasa unathibitisha kuwa alikufa akiwa mzee zaidi ya miaka 80 kwa maradhi ya kawaida tu. Pia si mwili wa Ramesses uliopatikana hapo kwenye hiyo Red Sea. Sio huo tu maana mwili wa Ramesses wenyewe ulikuwepo tu kwenye jumba la makumbusho hapo Misri mjini Cairo pale hapo, na miili mingi ya mafarao tofauti tofauti na baadhi walioishi kwenye hiyo Egypt ya zamani ambayo ilikuwa inaitwa Kemet kwa wakati ule, maana tukisema Misri ya kale ndio ilikuwa inajulikana kama Kemet. Kwa hiyo ni nadharia sasa hizi. Kwa historia yake fupi, kwanza Ramesses wa pili au kwa jina jingine anajulikana kama Sese, alikuwa ni mfalme wa pili wa uzao wa 19 wa familia ya kifalme ambao unajulikana kama 19th dynasty ya huo ufalme huo ambao ulikuwa ni wa Misri. Kwa alikuja kuwa miongoni mwa mafarao wenye nguvu kuwahi kuwepo Misri. Ndiyo yeye aliyeifanya Misri kuwa dola kuu na serikali kuu yenye nguvu. Hii tunaita the world superpower. Yani ulikuwa ulimwengu huo na katika dunia ya zama hizo, katika miaka 1269 kabla ya Kristo, Ramesses wa pili alipewa kiti cha ufalme mapema kabisa kwenye umri wa miaka 20 na akaongoza mpaka mwaka wa 1279 hadi alipofariki miaka 67 baadaye. Baadaye mwaka wa 1213 kwa maradhi ya mishipa na ini, maana ndio ilimuondoa. Aliongoza Misri kwa miaka 67 akiwa ni wa pili kuongoza kwa kipindi kirefu zaidi katika historia ya mafarao. Kumbuka huyu tunayemwongelea huyu Ramesses wa pili ambaye sasa ndo anaongelewa hivyo, Kulikuwa na baba yake alafu kukawa na huyu. Ni zamani hizo sasa tunaongelea, ni zamani za Nabii Musa hizi ambaye Musa ilikuwa hivyo.
Mm.
Kwa mbali na vita, lakini Ramesses wa pili anakumbukwa katika juhudi nyingi sana za utunzaji wa historia ya Misri katika mahekalu haya ya Ramesses pamoja na Abu Simbel. Kwa hiyo iko hivyo. Hii ni historia tu ambayo ya Ramesses. Kwa hiyo
Mm-hmm.
dhana hii ya kifo chake kama vitabu vya dini vinavyodai, historia inakataa.
Mm. Mm.
Ni kama baadhi ya vitabu vya dini vinavyodai, historia inakataa kuwa hapana, hakuwa hivyo eti kuwa anazikwa leo alafu ardhi inamtema, anaenda anazikwa tena bahari na yenyewe inamtema.
Mm. Mm. Mm.
Historia na sayansi inakataa. Na maana ikisema hivi mwingine atasema sayansi inampinga Mungu.
Mm. Mm-mm.
Hapana, sio kumpinga Mungu.
Ndiyo.
Tunajua Mungu ana uwezo kweli na uweza wake ni uweza mkubwa sana, lakini kifupi ni kuwa imejaribu tu ile ehe.
Kupaka rangi nyeusi kwenye rangi nyeupe kumpaka matope. Ngoja leo niwe wakili wake, wamenipakia matope mteja wangu.
Yes. Ehe. Ndiyo, ndiyo. Umeona sasa? Kwa hiyo kifupi, kwa hii historia, historia inakataa.
Yeah. Mm.
Yani okay, maana unajua sasa vitabu vya dini na vyenyewe vinaelezea kingine, lakini ukija kwenye historia, historia na yenyewe inaelezea vingine, na ndio maana hata Biblia yenyewe unaona, kwani inataja Farao kwa jina?
Mm. Yeah. Mm-mm.
Hamna, kwa sababu Farao kilikuwa ni cheo. Farao sio jina la mtu. Ni kama Herode kilikuwa cheo, sio jina la mtu.
Mm-hmm. Yes. Okay.
Lakini je, huyo Farao alikuwaje kwaje? Kwa lazima uende kwenye historia.
Mm.
Lakini sasa angalia mfano tu hata Biblia, the way inavyompicture Farao, picture kama shetani fulani ambaye yani sijui ni vipi yani, lakini, lakini ukumbuke Mungu huyu huyu alipotaka kuanzisha taifa lake ilibidi kiongozi kwanza aende kwenye nyumba ya Farao Misri ambaye alikuwa ni mtu mweusi.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Hatuongelei mafarao hao wa kuchakachuliwa, no, tunaongelewa wale mafarao original wenyewe walikuwa ni watu weusi.
Yes. Mm-mm. Yes.
Lakini Musa kabla hajawa kiongozi wa taifa la Israeli, kuwatoa Israeli kuwapeleka Misri, ilibidi Mungu amlete kwanza kwenye nyumba ya Farao.
Mm. Ajifunze ustaarabu wote.
Yes, ehe. Sasa tukisema Afrika imeustaarabisha ulimwengu, watu kwa nini wakatae?
Hmm. Mm.
Ilibidi ajifunze ustaarabu wote, miaka 40 amekaa pale.
Na ndo aweze kuongea naye kwa protokoli za kifalme.
Yes. Ehe, asante sana.
Hey. Maana angekuwa anajibizana kama nani demokrasia.
Eh, ndiyo.
Kwa hiyo akataka kujua, ajue kanuni za kifalme, mfalme anapoongea unapaswa kujibuje, alimpeleka pale.
Ehe, ehe, ndiyo. Mm. Pale kwa Farao.
E.
Yes, sasa kwa hiyo ni ndugu yetu ameuliza, nafikiri ni kutokana na namna ambavyo sasa imani zinavyoongea.
Mm.
Watu wanapoamini huwezi ukawatoa kwenye imani au kwenye dini zetu, huwezi ukatutoa.
Mm. Mm.
Lakini sasa kuna ile kauli inasemaga tulipokuwa watoto wachanga, yes, na tuliamini kila kitu, lakini tangu tumekuwa tunauliza kila kitu, hatuamini kila kitu, ila tunauliza kila kitu ili tujue kuwa hapa inakuwaje.
Mm. Tuliongea kama watoto. Yes. Mm-hmm. Yes.
Kwa hiyo ni nadhani ni kuipicture tu hivyo, yani ikae kwa namna hiyo.
Mm.
Kwa hiyo kifupi kwa historia, mwili wa Farao umehifadhiwa kwenye majumba ya makumbusho kwa sababu walikuwa wana wahifadhi kwa namna hiyo, yeah.
Mm. Yes. Sawa sawa. Mm. Mi kuna mstari nilikuwa pia nami na picha kama hii.